Hata natoa agizo kwamba tusile tusinywe, wewe unakuyanga tunakula tunakula. Yule jamaa hakuua mpaka apewe kibali ndipo auwe. Lakini wakati anatembea ameshika kibali cha kuua, kumbe majira na wakati wake umefika. Kuna mtu ambaye majira na wakati wake umefika siku ya leo wa kuokoka. Amen. Akajikuta nguvu ya kile kibali na nguvu ya tamko la yule aliyemwambia chukua, ukikuta watu wa njia hii waue. Akakutana na mwenye njia hiyo. Hebu mpe Yesu makofi. Akakutana na mtu mwenye njia hiyo. Hapo njiani anatembea, ana kibali cha kuwaua watu wenye njia hiyo. Ni ndio maana akakwambia nitakupa ufunuo kwamba hiyo njia ni nani. Akakuta mwenye njia hiyo ambayo hao watu ndio wanaomwendea. Akakuta ameambiwa unakwenda kuua huyo mwenyewe. Wacha nitakwambia. Akamuuliza unakwenda wapi? Katika ulimwengu wa roho hapo haijali. Nakwenda kuwaua watu wa njia hii. Watu gani? Watu wa njia hii. Hivi hujui unayezungumza naye ni mimi mwenye njia hiyo? Ilipigwa radi moja kutoka juu. Kuna mahali ambapo ni kitabu cha Ayubu asema Mungu atawapiga radi. Radi moja kutoka, sio radi ya kuua ya wachawi, ile radi ya kubadilisha mtu akili, ufahamu na kufunguliwa. Pigia Yesu makofi. Radi moja. Anajikuta na kibali chake yuko chali, chali, chali. Hey, wewe hujakutana na huyu mwenye njia hii. Hey, ukikutana naye ni lazima utajijua nimekutana naye. Chali. Akiwa pale chini anasikia mwenye njia hiyo, Sauli, Sauli, asema mbona unaniudhi wewe? Akasema unajua ile jamaa alikuwa jasiri, ni nani wewe? Yesu anamjibu anamwambia ni mimi Bwana. Sikiliza hilo neno, ni mimi Bwana Yesu unayeniudhi. Bwana maana yake mtawala, mtawala, ni mimi Bwana. Huwezi ukakutana na Yesu ukabaki kama ulivyo Bwana. Kile kibali hatujui kiliishia wapi. Kule kwenye dini aliyempa kibali anasubiri aletewe matokeo ya Sauli kuua, anakuta mtu amesepa, ameshaingia kwenye njia hiyo. Sema amen, ameingia kwenye njia hiyo. Ndio maandiko yanasema akaona harudi Yerusalemu tena, kule kwa maadui watamnyonga kwa haraka. Hakurudi mapema Yerusalemu, akaenda njia nyingine. Pigia Yesu makofi. Nazungumza habari ya kuijua njia ya utakatifu. Haleluya. Kwa hiyo jamaa likaambiwa sasa, sikiliza, ni mimi Yesu unayenihusu. Sasa inuka, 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 uende kwa mataifa, Wayahudi na wafalme, ni utaambiwa ya kupasayo kutenda. Sio kusema kutenda, kutenda. Ndipo mtu mmoja anaitwa Anania. Unajua kumbe wa zamani nao waoga tu kufa. Oh, mnasema waoga ni sisi tu wenyewe, kumbe wewe usifikiri roho kutoka kazi rahisi. Wewe wacha. Anania anaambiwa sasa, nenda ukamwekee yule jamaa mikono. Anasema ni nani? Sauli. Ah! Wewe Mungu, Mungu mbona humtakii mema? Kwani ile jamaa si limeua wengi? Tena silihusika kwenye msiba wa nani? Wa Stefano. Sasa Mungu unanitakia nini? Anajibiwa, anaambiwa nenda tu, hicho ni chombo. Oh, pigia Yesu makofi. Wewe ni chombo cha Bwana, wewe ni chombo cha Bwana. Mwambie mwenzio wewe ni chombo cha Bwana. Ni kwa sababu hujajifahamu. Anaambiwa nenda tu. Maana wakati huo kumbe mpaka uwekewe mikono. Yaani wakati huo ni kipofu. Kipofu haoni. Anaambiwa uende ukamwekee mikono. Jamani nasema, jamaa sikia likawa linanivizia. Ukifika pale alijakuwa kwenye njia hii, naweka tu mkono na kapwa. Yule jamaa walikuwa waoga nao zamani. Si Biblia jamani, kwani ni mimi? Maana mengine nafafanua, lakini Biblia inasema Anania aligoma.
Anania ikabidi atii sauti ya Mungu, akafika. Bwana Sauli, nimetumwa. Bwana Sauli, nimetumwa. Alipoweka mikono, anasema vitu vikaanguka machoni kama magamba. Yale macho, maana mtu asiyeokoka ni kipofu. Sema kipofu. Sema na mimi nilikuwa kipofu. Na mimi pia. Wote tulikuwa vipofu. Sema vitu vikaanguka machoni. Sauli akaona kwamba kumbe kuwa watu wa njia hii ni dhambi. Akaambiwa utateseka kwa ajili yangu, utateseka kwa ajili yangu. Yale yaliyokuwa yamepungua kwa Yesu yatamaliziwa kwako. Sema amen. Ni historia ya kuwa watu wa njia hii. Kumbe tangu zamani hiyo njia sio nzuri kwa shetani, sio nzuri kwa shetani. Sasa niulize kitu kimoja. Maana dini ya Kiyahudi ya Kifarisayo, mtu anapokuwa mkubwa akiingia kipaimara lazima abatizwe, si ndio? Tena sio kubatizwa maji ya kunyunyizia, kuzamishwa kama Wasabato wanavyofanya. Lakini je, alipookoka alibatizwa hakubatizwa Sauli? Hamjasoma habari ya Sauli? Sauli, unajua kuna Sauli wawili, kuna Sauli wa Agano la Kale. Sasa ya majina naomba ukanifanyie utafiti. Ukikuta jina limetoka huku linaitwa Sauli, sio Sauli yule aliyekuwa anapambana na Daudi. Ni majina tofauti. Ni sawa na huyo anaitwa nani? Joseph, si ndio? Na yule naye anaitwa Joseph, si ndio? Lakini huko mbeleni utakuta Joseph Mabula, utakuta Joseph nani? Tandika. Sasa usije ukamleta yule wa kupambana na Daudi ukaja kwa huyo wa kupambana na kanisa. Ni majina tu. Lakini hayo majina yalikuwa na ndio nafanya utafiti, yalikuwa yana maana gani? Litoke kule lije huku. Kule utamkuta Sauli, huku utamkuta Sauli. Amen. Kanifanyieni utafiti. Sasa niseme hivi. Akabatizwa. Tumeona hapo kwamba alibatizwa. Maana yake ubatizo ni kufa kwa ajili ya kutokutenda dhambi. Kwa hiyo ule ubatizo aliobatizwa ulikuwa sio wa kufa kwa ajili ya kutenda dhambi. Sasa ni lazima aende akazikwe kwa ajili ya kuachana na kuwa watu wa njia hii. Sasa ainuke akiwa mpya, mtu wa kuhubiri habari njema za Kristo. Haleluya. Ndio maana asikudanganye hata msabato akija akiokoka, asikwambie nilibatizwa ubatizo wa maji mengi. Ule ulikuwa sio wa kufa. Yaani ni sawa na maiti umeizika haijafa, ifanye udongo hivi ifufuke itembee. Eti tunazika maiti na ni mtu asiyekufa. Unamzika huko anatupa udongo, unamzika huko anatupa udongo. Sasa ule ubatizo wa Wasabato ni ubatizo wa kuzika mtu kabla hajafa. Ndio maana akifufuka hapo anaendelea kufanya uzinzi, anaendelea kusema uongo huku dini ameibeba. Maana alikuwa hajafa. Haleluya. Na asubuhi tulikuwa tunafundishwa mambo ya kifo kifo. Na kwa jina la Yesu kusiwe na kifo tena mwaka huu. Hatuna unabii wa kufa, tuna unabii wa kuwa hai. Amen. Sasa nikuonyeshe njia ziko nyingi, tutoke huko. Anasema ni kwa ajili ya waliokombolewa tu, wasio safi hawezi kupita kwenye hiyo njia. Hebu mwambie mwenzio wasio safi. Hebu soma ile Mathayo 6 mstari wa 8. Nafikiri kitu kama hicho. Sijakuona.
Mathayo.
Nafikiri ni Yohana 14 mstari wa 6. Yesu ndio anajitambulisha kwa Thomas, maana tayari amechaguliwa kuingia katika njia hiyo. Thomas anamwambia Yesu. Yesu kwanza aliwaambia, nyinyi si mnaijua hiyo njia? Thomas akamwambia, sisi tunaijuaje hiyo njia? Yesu akamwambia, mimi, msema mimi, sio wewe, sema Yesu. Wewe Yesu, sema mimi, maana yake wewe Yesu, sio Yesu. Yesu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Njia, kweli na uzima.
Umemwondoa na utakatifu. Yaani Yesu akishachomoka kwako, usije ukafikiri tena utakatifu hakuna. Maana yeye ndiye njia hiyo ya utakatifu. Kwa hiyo nini waimbe vipi, wapige vinanda vipi, wafanye makorokoro vipi, kama Yesu hayupo? Hiyo dini, hiyo ni dini tu, ni mkusanyiko kama mkusanyiko wa nini yule anaita na Diamond. Ni kwa sababu yule amevaa mashanga huku, lakini inawezekana na hiyo dini nayo wamevaa mashanga huku, mapete, mapete, mapete. Yaani unajua kuna vitambulisho. Yaani ukijua tu huyu ni wa shetani, utakuta vitambulisho, sijui mashanga shanga, unajua huyu yuko upande wa shetani, si ndio jamani? Na wewe uonekane basi kitambulisho chako. Vaa nguo yenye heshima, sema amen. Mtu mmoja nikamsikia anasema hivi, hakuna haja ya mtu aliyemjua Mungu kufundishwa kuvaa nguo nzuri. Anasema vitu vinavyotambulisha huyo mtu hayuko vizuri viko hivi vitatu. Sema vitatu. Cha kwanza, mtoto ndiye akikaa uchi hajijui yuko uchi. Kweli si kweli? Mtoto akija hapa akikaa hivi, yeye anajijua. Cha pili, unapenda nikwambie cha pili? Cha pili, huyo mtu ni chizi. Chizi kuvua nguo yeye na kutembea uchi haoni shida, maana akili zimefanya nini? Zimeharibika. Sasa hatuna watu walioharibika akili. Mwambie mwenzio hujaharibika akili. Mwambie Yesu amekuja atupe akili. Unapenda nikuambie cha tatu? Au kuna anaweza kunisaidia cha tatu? Cha tatu ni mgonjwa. Mgonjwa akiambiwa teremsha suruali, anateremsha. Yaani bila kupinga kwamba wewe utamuona uchi, teremsha. Kama amezidiwa akiwa kitandani, anatupa tu miguu hivi. Kazi ya nesi kurudisha nguo. Hey, Mungu wangu, tunakaliwa uchi hapa. Kweli si kweli? Ndio maana Biblia inasema hamtafundishana mjue Bwana, mjue Bwana, lakini Bwana atawafundisha. Sema amen. Bwana atafanyaje? Atawafundisha. Daka vitu hivyo vitatu. Kwa hiyo Yesu anamwambia Thomas, yaani hujui kwamba mimi ndimi njia iliyo ya kweli na inayopeleka kwenye uzima. Hapo ninapozungumzia habari ya njia, kulitolewa nabii nyingi katika Agano la Kale, nabii nyingi, lakini zote zilikuwa zinamhusu Yesu Kristo. Twende kitabu cha Mithali, unabii wa Mfalme Sulemani juu ya njia, 16 mstari wa pili, utaruka utaenda mstari wa 25.
Mithali 16 mstari wa pili maandiko yanasema, njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Njia za mtu ni safi machoni pake mwenyewe. Yaani mtu anakwenda anatoa sadaka, anakwenda anachangia, anakwenda, yaani njia zake anaziona yeye zote ziko safi. Hamuhitaji Yesu, hamuhitaji Yesu. Na kama watu wangejua Yesu ndiye huo uzima, Nenda 25.
Anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Yesu yeye si njia za mauti. Asubuhi tulikuwa tunafundishana hapa. Wangapi walielewa ile somo la asubuhi? Yesu si njia za mauti, bali Yesu ni njia ya uzima. Anasema iko njia ionekanayo machoni pako. Mwambie mwenzio machoni pako. Lakini mwisho wa hiyo njia inaishia wapi? Maana ni lazima ukienda kwenye njia kuna mwisho. Ulipotoka huko kuja kanisani, mwisho ni hapo. Tulipotoka Upareni kuja hapa, mwisho ni Dar es Salaam. Je, mwisho wa hiyo njia yako inaishia wapi? Kama mtu mwenye akili unaweza kujiuliza. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu ni njia iliyo nini? Safi. Lakini mwisho wa hiyo njia unayosema ni safi inaishia wapi? Maana ni njia anayoiona mwenyewe kuwa ni safi mwenyewe, sio Yesu mwenyewe. Ndio maana mwingine anaona njia yake mwenyewe kuwa ni safi, mwisho inaishia kilabuni. Inaishia wapi? Mwisho mwingine anaona njia hii ni safi, mwisho inaishia guest house. Na huko ndio panapoitwa sasa kuishia kwenye mauti. Hilo neno limeandikwa mara mbili kwa msisitizo ule ule bila kubadilika. Angalia 14 Mithali tena. Iko vile vile kama hiyo. Mithali 14 mstari wa 12.
Maandiko yanasema Mithali 14 mstari wa 12, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Ile ile iliyokuwa inazungumziwa 16:25 ndio hii imezungumziwa 14:12. Lakini mwisho, maana kila ukifanyacho lazima kitatoa matokeo. Kila unachokiendea, kila unachokitenda kitatoa matokeo. Haleluya. Peke yake Yesu ndiye njia iliyo ya kweli na yenye kukupeleka kwenye uzima, lakini zingine zote ni njia za mauti. Zingine zote ni njia za mauti. Najua kuna watu walisikia wakiimba sijui kuwa na kitambi bila Yesu ni bure, kuwa na pesa bila Yesu ni nini? Kuwa na elimu bila Yesu ni nini? Kumbe Yesu anaweza kukusaidia kwenye maeneo yote, hata kama una elimu, usipokuwa na Yesu ni nini? Kanyaboya. Ukopana na mtu aliye na Yesu ni rasilimali, rasilimali inayomfaa Mungu. Yaani waliona kama uzuri wa mtu. Iko njia ionekanayo machoni pa mtu ni njia iliyo nzuri, lakini mwisho wake ni mauti, ni kifo, ni majanga. Amen. Tulikuwa kwenye Njia ya kuhubiri. Hivi unafikiri wahubiri tu ni wale waliookoka? Hapana. Nenda Romani sasa hivi, si wanashika Biblia wanahubiri? Nenda kwa msikitini, si wameshika msahafu wana Allah Allah, swala swala isiyokuwa na majibu mpaka leo, maana Muhammad hana jibu. Swala swala swala, si tulifundishwa hapa, majibu hamna. Kila siku ni swali swali swali. Yesu ndiye jibu. Amen. Sasa simuendee hao ndugu zetu mwambie swala swala swala, lakini jibu halipo, maana Muhammad hana jibu. Jibu liko kwa nani? Yesu. Lakini kwa sababu unacheza na wokovu. Biblia inasema hivi, mtu anayejua mema asiyatende, huyo kwake ni nini? Ni dhambi. Hajawahi kutenda mema lakini hayatendi, huyo kwake ni nini? Sio umeiba, sio umezini, sio umevuta bangi, sio umevuta sigara, lakini kwa sababu unajua kutenda mema lakini huyatendi, na hiyo ni dhambi. Unajua kwamba kumshuhudia mwingine ili aokoke, hili ni jambo jema, lakini hufanyi, ni dhambi. Sasa haya yote Sulemani anayoyasema kwenye kitabu cha Mithali, anamtolea unabii Yesu kwamba hizo njia zingine zote mlizozipitia huko, sijui za kutoa sadaka msamehewe, sijui za kujenga mahekalu, sijui za kunini, za kusali kutwa mara tatu, sijui za kufanya nini, hizo njia zote bila Yesu ni njia za mauti. Bila Yesu ni njia za mauti. Hebu tuone tena Mfalme Daudi naye anasemaje katika kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 8 mpaka wa 10. Nimekatisha katisha tu, lakini ukisoma yote utaona. Hebu anza kwanza mstari wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, ndio uruke hiyo 32.
Amen. Maandiko yanasema Zaburi sura ya 32 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Sasa sikiliza hapo, hiyo Biblia inaweza, huo ni msamiati. Anasema hii ya kwangu hii bila ile tu inasema heri waliosamehewa dhambi na kuondolewa makosa yao. Haya, endelea.
Mstari wa pili anasema heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Na mstari wa tatu, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa.
Sasa unisikilize, unaona hapo hakuna fundisho zuri. Asema niliponyamaza. Huwezi kufundisha hilo fundisho. Hii inasema hivi, nilipokosa kuungama dhambi zangu, mifupa yangu ilipooza kwa kulia kwangu mchana kutwa. Sikilize, ndio tutakwenda mstari wa 8 mpaka ule wa 11.
Mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Msiwe kama farasi wala nyumbu walio hawana akili, kwa matandiko ya lijamu na hatamu. 10.
Basi nilikuwa nataka niseme hivi, nani mwalimu hapa? Mwalimu? Hamna. Okay. Kuna kitu nataka niseme. Huwezi kumfundisha mtu ambaye sio mwanafunzi. Heri waliosamehewa dhambi na kuondolewa makosa yao. Huku chini ndio anasema nitakufundisha baada ya kuondolewa dhambi, baada ya kuondolewa makosa, ndipo sasa Mungu anakufundisha kuenenda katika njia inayokupasa. Nilifikiri ungepigia Yesu makofi. Niazime tu. Huwezi Kumfundisha mwenye dhambi. Mwenye dhambi anahubiriwa, sio kufundishwa. Sema amen. Yesu alikuwa ni mwalimu na ni mhubiri. Anapokuja kwenye makutano wasiojua chochote hawafundishi, anawahubiria. Anapokuja kwa wanafunzi hawahubirii, anawafundisha. Sasa sisi tunachanganya. Yaani Sofia ameokoka na kupiga injili hapa. Injili kazi yake ni kuokoa. Huyu ashaokolewa na injili, unapiga injili ya nini sasa? Na mtu asiyeokoka hafundishwi. Maana hata kuifundisha hafundishiki. Sema amen. Sema amen. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu kama akili zako zimetulia vizuri. Hivi kwa nini Yesu anasema hivi? Nendeni mkawahubirie mataifa. Baada ya kuhubiriwa muwafanye nini? Wanafunzi wangu. Baada ya wanafunzi wanafanya nini? Na kuwafundisha. Sasa mtu unampa madhabahu hapa ndio amejazwa Roho Mtakatifu. Anasikia nasema hivi, nasema hivi, wenye dhambi hawa wameokolewa, wanatakiwa wafundishwe kwenda katika njia iwapasayo vizuri. Hawafundishwi. Hivi mwana mtu hasomi. Hiyo wewe unasoma. Mwalimu ana haja na wewe. Yaani tu sijui mnanielewa. Yaani tunachanganya vitu. Mwanafunzi anafundishwa, bali mpagani anahubiriwa Injili. Sasa ndio maana unakuta Daudi sasa amesema heri waliosamehewa dhambi na kuondolewa makosa yao. Ndipo ukiteremka ule mstari sasa, mstari wa 8 anasema nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Anasema sio sasa wewe sasa sio mpagani. Mpagani anaitwa nyumbu. Maana nyumbu hana akili. Wangapi wanafahamu nyumbu? Yaani Biblia naipenda. Ni jamani, hata mnapoangalia vitu hizi kwenye video muangalie mkiwa mnataka kupata fundisho. Nyumbu akiingia mmoja kwenye maji, wote nao wako kwenye maji wote. Anasema msiwe kama nyumbu, maana nyinyi tayari mmesamehewa dhambi. Si mmeona nyumbu? Alafu mwenzie analiwa na simba hapo, yuko tu anaangalia tu hivi. Yaani badala ya kumtetea mwenzie, yeye yuko tu hivi. Anaiponya nafsi yake. Wewe sije kaenda hapo tukawa wote. Anasema msiwe kama nyumbu wasio na nini? Na akili. Sasa mataifa ni nyumbu. Wewe unipende usimpende. Mataifa, mwambie mwenzio asiyeokoka ni nyumbu. Mwambie asiyeokoka ni nyumbu. Msiwe kama nyumbu wasio na akili. Anaona mwenzie anatafunwa hapo, yuko tu, yuko tu. Badala ya kukazana kazana, yule simba angeona ambushi ambushi, yuko tu hivi. Haya. Wanateremka hapa wote, akiteremka mmoja majini, hajui kuna mamba au hakuna mamba, wote majini hapo. Alafu mmoja akishikwa, wenzio wanapitia pembeni, uwawa mwenyewe. Tusiwe kama nyumbu wasio na akili. Yesu amekuja ili atupe akili. Kwa hiyo wewe kujifananisha na mataifa ni kwa sababu hujajitambua, unahitaji kufundishwa. Nitakufundisha. Nia ya kufundishwa ni ili uijue njia yako ni ipi. Usiende katika, hebu tusome kitabu cha Zaburi, Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, Wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Unasikia? Heri asiyekwenda katika shauri la wasio wa haki, wala hakukaa barazani pa wenye mzaha. Lakini na wewe sasa, yule mama mimi simuelewi. Unajua hata mimi. Wewe na unasema hata mimi nilikuwa nafikiri. Lakini huyu unayezungumza naye ni nani? Yuko kwenye njia ipi? Sema amen. Yuko kwenye njia ipi? Ndio maana Mungu anasema nitakufundisha, jicho langu likikushauri. Maana inawezekana kuokoka kweli, umeokoka, sikukatalii. Lakini juu ya kujua kanuni za njia hii, kanuni za wokovu hujajua. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wasio safi hawatapita kwenye njia hiyo. Ngoja nikuonyeshe mfano unielewe vizuri. Wana wa Israeli walipotolewa Misri na mkono wa Mungu kwa kupitia Musa, walipofika jangwani, kumbe Farao kule ameona na wapi? Yaani hao watu walivyokuwa wanapiga matofali wanajenga magorofa, yaani maana yake Wamisri walikuwa wanapata ujuzi kupitia Waisraeli. Unajua taifa lingetakiwa lituangalie sisi, lakini kwa kuto kujitambua kwetu sisi tunaangalia taifa badala ya taifa lituangalie sisi. Kuto kujielewa tu. Lakini hata Farao kule Misri alijua niko na watu wa muhimu mno kuliko hata wa Misri. Mimi nakwambia hivi, sitaogopa. Juzi nilisemaje? Wakati tunaombea taifa, nilisema katika vitu ambavyo nitapambana navyo, wewe usipambane, hujatoa ufunuo. Ni mwenge, mwenge. Mwenge nitapambana nalo mpaka life. Mwenge. Maana ni sanamu. Kama wanataka wakaliweke kwenye makumbusho pale Bagamoyo. Kwa sasa hivi halina kazi yoyote. Yoyote. Na sio kwamba nasemea tu hapa, mimi nilikuwa jasiri. Kuna mwenyekiti wa serikali za mitaa pale Manzese alikuwa mluguru kibonge hivi, alikuwa na pikipiki inaitwa Vespa. Akaja ofisini kwangu akaniambia, tunaomba kila vibanda vyenye kufanya biashara tunaomba michango ya kuweka mafuta kwenye mwenge. Nikamwambia kwenye nini? Ni miaka ya 90. Kwa hiyo mimi ujasiri wangu, Mungu aliona ujasiri wangu akaniokoa. Sema amen. Wengine walitoa, sikutoa. Nikamwambia, hebu nipe faida ya ule mwenge, faida tatu. Faida mbili tu, mimi nitakupa tatu. Amesimamisha pikipiki lake kabisa. Niko serious. Mimi usione hivi, mimi sikuogopi yoyote. Kwa sababu mimi nimevuliwa. Nikamwambia nieleze faida. Akawa amenyamaza. Maana alijua kwamba akisema ndio inafungua gari, nikamwambia wewe akili huna. Kuna moto na ile sanamu linafungua gari, wanaofungua ni watu, sio lile moto wala lile ni chuma. Nikamwambia sasa mimi nikwambie hasara tatu. Ya kwanza ni watu kupotea, watu kuwafanya kuwa goigoi, goigoi. Kutembeza jitu lisilotembea, lisilotembea. Ya pili, na kwenda mahali unaposhukia panafanyika uchafu na uzinzi wa kutosha. Sema amen. La tatu, ule moto hausaidii lolote. Nyerere alikuwa na maono kipindi hicho analianzisha hili taifa, lakini sasa hivi lile limepitwa na wakati. Yesu ndiye anayetakiwa uwe nuru ya nini ya hilo taifa, sio ule moto. Sikiliza alichokisema. Hakuchukua hela yangu. Unajua nyinyi mnachukulia ile kipumbavu tu, kipumbavu tu. Alisema hivi, sisi tuko pale Mwembe Chai, tutakuhitaji uje ofisini utusaidie mawazo kama hayo. Nikamwambia siji, nataka kuninunua, siji. Pesa sikupi. Na wakati ni mdogo tu, ni mdogo tu sana. Si mchungaji, si nani, ni lukuruti wa Yesu. Kwa hiyo sio kwamba nilisemea mpaka hapa kwamba sioni faida ya yale mafuta yanaunguzwa, afadhali ningepeleka ya maskini, yatima, wajane. Alafu mnasema mnafungua maendeleo, wakati huku tena mnapoteza hela Ngapi wametembea? Wengine nitawaharibia posho, maana tukihubiri hata wagonjwa wakiokoka, madaktari tunawapunguzia posho. Kweli si kweli? Injili kama hizi ni adimu. Sema amen. Usifikirie kwamba ni watu wa kujiunganisha tu ili mradi tu eti napewa vipi kampani. Yaani mwambo hapewi kampani. Huwezi kumnunua. Mimi. Damu ya Yesu ilitosha kuninunua. Damu ya Yesu ilitosha kuninunua pale Kalvari. Kwa hiyo ni watu wengi hawajui njia tulionayo. Afadhali tuondoke tuwaeleze habari ya hii njia kwamba ni njia iliyo ya kweli na ni njia inayopeleka kwenye uzima. Tuwahubirie. Baada ya kuwahubiria wakishakuwa wanafunzi tuwafundishe kama ninavyokufundisha sasa hivi. Wewe si mwanafunzi wa Yesu? Bwana asifiwe. Ilitakiwa taifa lituangalie sisi, sio sisi tuliangalie taifa. Wewe sitaki hela zenu. Sio mgongo. Hata ukileta hapa nakwambia za nini? Alafu ukifanya mchezo na zila, alafu nitakutwanga tena. Utatamani kwa nini nimepeleka hela zangu pale PHM uzima uko. Kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya nani? Sio ya Bwana, ya baba yangu. Mungu ni baba yangu. Sema amen. Au Mungu wewe sio baba yako? Wote waliompokea Kristo walipewa uwezo wa kufanyika wana wa nini? Mahali palipo na mwana lazima baba awepo. Mahali palipo na mwanafunzi lazima mwalimu awepo. Mahali palipo na mgonjwa lazima daktari awepo. Mahali palipo na kondoo lazima mchungaji awepo. Na mchungaji wetu mwema ni Yesu Kristo. Pe Yesu makofi na vigelegele. Palipo na kondoo lazima mchungaji awepo. Palipo na wajinga lazima mwalimu awepo. Wajinga wakiondoka na mwalimu hana kibarua. Kweli si kweli? Na wakati tunatoa mafunzo yao, lakini wahalifu nao wakiondoka gerezani na nyinyi kibarua hamna. Tutaomba waokoke wote. Hivi kweli tukiomba waongezeke, wapungue, naomba waongezeke. Hivi daktari tukiomba wagonjwa wapone wote, anaombaje hivi? Haya, mfanyabiashara wa majeneza, Bwana fufua! Jeneza akasema, unasemaje? Wakati juzi tu amekufa Odita. Tayari jeneza akapata kibarua. Amepata hela ya watoto. Kumbe kweli kufa ni kufaana. Kufa kwake mwenye sanda akapata pesa. Kufa kwake mwenye jeneza akapata pesa. Kwa hiyo kila kitu Mungu ametuumba kiwe biashara, kiwe rasilimali. Kwa hiyo hata kufa kwako wewe ni rasilimali ya kumpa mwingine pesa. Wewe usikitike usisikitike, hii ndio Injili inayoeleza ukweli. Haleluya. Alafu ile nguo ya Yesu sijui ilikuwa inapigwa pasi nini, ilikuwa inafuliwa nini. Lakini wakati anakufa walipigia kura, wakuipigia. Walijua umuhimu wa ile nguo. Walijua ile nguo mtu aliishika tu, hajamshika Yesu, nguo tu, damu ilikauka. Damu ilifanya nini? Wacha Bwana. Mimi mtu anayecheza na Yesu, kwa sababu tumeambiwa tusipige makofi, tungetandika watu makofi. Na mjasti tu kidogo, usilete upumbavu kwa Yesu wangu. Vikofi vikofi tu, ondoka na upumbavu wako. Lakini tumeambiwa tuwahubirie nini? Injili. Ngoja nimalize hivi kwa sababu nikimaliza hapa tamleta muombaji atupe mahitaji ya kuombea.
Kwa hiyo wana wa Israeli walipotoka Misri, walipofika jangwani, mbele wakaangalia, nyuma wakaangalia, wakaona jeshi la Farao. Mbele yao kuna bahari. Ingekuwa wewe ungefanya nini? Ungesema kama wao, Mungu wangu wewe, tunakufa wewe. Sasa ajali ikitokea unasikia Mungu wangu wewe tunakufa, unaacha kusema ajali, nyamaza kwa jina la Yesu. Na wewe pale ndani wanasema Mungu wangu tunakufa, na wewe Mungu wangu tunakufa. Sasa wewe tulia mataka. Musa naye akili zilishindwa. Anaambiwa Musa, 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 tuambie, tuambie. Hivi kweli umetutoa Misri utuulie hapa jangwani? Na wewe saa zingine unaweza kuokoka, unaniambia kwako, mbona mambo yangu hayaendi? Yataenda tu, wewe komaa tu. Sema amen. Mungu ulisema kwamba kuokoka ni baraka, kuokoka ni mafanikio, mbona mambo hayaendi? Wewe komaa tu. Hakuna mtoto wa shule anayelipwa. Mtoto wa shule anayelipwa ni mwalimu. Sikiliza, anayelipwa ni nani? Wewe komaa, wewe nenda kalime shamba la mwalimu, nenda kaoshe vyombo, usifikiri utapewa hata shilingi. Anayepewa ni mwalimu, maana amehitimu. Na mimi nimehitimu, ni kila vya kwenu sawa kabisa. Ampige Mungu. Unajua, yaani ukweli ndio unamsumbua shetani, sio uongo. Kwa hiyo Musa akamwambia Mungu, yaani wanataka kunila hapa jangwani. Maana hata wewe Mungu, angalia nyuma. Jamaa wako na mavifaru na magari na nini, mbele bahari. Na hata siku moja haijatokea sayansi ya kugawanya bahari. Sasa nisikilize. Akaambiwa Musa, usililie. Una nini mkononi? Fimbo. Ile fimbo alikuwa ni Yesu. Yeye ndiye aliyetengeneza ile njia pale baharini. Na hao waliokombolewa watapita katika nini? Njia hiyo. Kwa hiyo ile njia ilitengenezwa kwa ajili ya wale waliokombolewa kutoka Misri kwa Farao, sio kwa wengine. Na hapo patakuwa na njia kuu. Kwa hiyo pale jangwani ile njia kuu ilikuwa kwa ajili ya wale wanaosafiri kuelekea nchi ya ahadi, sio wale ambao hawasafiri. Wa Misri walikuwa hawana safari hiyo. Sema amen. Sasa aisee, Mungu mjanja. Yaani Mungu ni kiboko. Sema Mungu ni kiboko. Unajua Mungu hana huruma saa zingine na wapagani. Wewe unasema tu Mungu ana huruma, ana huruma. Mbona asiwahurumie wa Misri na magari na wapanda farasi nini na nini? Ile njia ilikuwa kwa ajili ya wale waliokuwa wanasafiri. Nani? Israeli. Wakapita, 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 wakafika ng'ambo. Walipofika ng'ambo wakaona wale jamaa nao eti njia ni ya kwao. Sikilize, mwambie mtu asiokoka, mumeo nani, njia hii sio yako. Usinifuate, utatumbukizwa kwenye bahari. Wakawafuata, wakasema hii njia na sisi nafikiri inatufaa. Wakaingia baharini na magari tu tu. Mungu ni kiboko. Akawacha wamefika katikati ya bahari. Wanasema sasa tunavuka tena, ndio tutawachapa hawa Waisraeli kikweli kweli. Walipofika katikati, maana njia sio yao, njia ni kwa ajili ya wale waliokombolewa. Mwambie mwenzio, hiyo njia ni kwa ajili ya wale waliokombolewa. Ile njia ilikuwa kwa ajili ya Waisraeli, ilikuwa si kwa ajili ya Wamisri. Nani amenielewa hata hapo? Namalizia hapo. Kuna njia ambayo kama hujakombolewa hutapita kwenye njia yangu. Ndio maana hata nyumba zetu tunakaa katikati ya wachawi, za kwetu zinalindwa. Pigia Yesu makofi. Za kwetu zinalindwa. Wala sio uombe ukilala, Mungu, Mungu tuma malaika. Atume nini wakati amesema malaika wa Bwana hufanya Wachawi na wapiga, msisogee kwenye mlango wangu. Bwana sogee, wakati mabodyguard wameenda wapi? Labda umetoka kwenye njia hiyo. Mpe Yesu makofi. Yaani saa zingine ni maombi ya woga. Woga. Waoga hawaendi waoga. Wachawi, wachawi. Wewe kila wakati kuona wachawi, si umuone Yesu. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu. Mnajua kuimba? Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu. Tazama, tazama uishi. Mtazame huyo. We kazi yako, Waisraeli walipomkosea Mungu, Mungu aliwatumia nyoka za moto, waliumwa kikwelikweli, walikufa kikwelikweli, wakajua mwenye dhambi hawezi kuomba kwa Mungu, wakamwendea bosi wao ambaye ndiye mchungaji wao Musa, wakamwambia Musa, tunaisha. Musa akapewa kanuni, na wewe umepewa kanuni juu ya watu wa mataifa, umepewa kanuni juu ya kanisa, itumie hiyo kanuni. Akaambiwa, sikiliza, wanaowauma ni nyoka wa moto, si ndio? Yaani Mungu ni kiboko. Sasa ukimjua Mungu anasema kuwa na akili ya ajabu. Hakwenda nje, anamwambia tengeneza nyoka wa shaba. Anayeuma si nyoka wa moto, tengeneza nyoka. Hivi nyoka na nyoka wanaumana? Mzee Tairo anacheka. Mimi nauliza. Nyoka na nyoka wanaumana? Yaani Mungu ni kiboko. Alijua hawa si nyoka. Ngoja nimtengenezee nyoka. Hata wakati ile fimbo ilipogeuka kuwa nyoka, wachawi walipogeuka kuwa nyoka, wachawi nao wakaleta nyoka. Maana nyoka inakaa na nyoka, simba anakaa na simba, mtakatifu anakaa na mtakatifu, aliyekombolewa anakaa na aliyekombolewa. Piga makofi kwa vigelegele kwa Bwana. Kwa hiyo akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba. Sikiliza, sikiliza. Kazi yao sio kuomba. Unajua tumepewa kazi. Yaani kuomba tumekufanya nini kweli? Ndio tumeambiwa tuombe, lakini tuombe wengine. Sasa ukiomba tu ni mimi, Mungu nipe kiatu, Mungu nipe gauni. Je, mna magauni mnayo ya kutosha? Mungu linda watoto wangu. Watoto wako si Mungu amesema watoto wako watalindwa na Bwana. Ombea wengine wa wengine, na yeye ili wako wapone, ombea wa wengine. Ronga. Nasema ukishughulika na mambo ya Bwana, Bwana atashughulika na nini? Na Mungu atashughulika na nini? Na ya kwako. Wazee wa kanisa tupo. Wazee wa kanisa wako mlingoni. Na wewe mkae. Akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba. Hawakuambiwa watubu wala waombe. Kanuni ni kwamba wamtazame yule nyoka wa shaba. Hata kama umeumwa na huyu wa moto. Ndio maana watu walikuwa wakija huku kwenye wokovu, wakija na ukimwi, wanasema hivi nitaendelea na ukimwi. Hapana, ushamtazama Yesu. Yesu ananyonya vile virusi vya ukimwi, vinaisha. Akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, akomboe uhai wako na kaburi. Ambiwa nyinyi kazi yenu ni kumtazama. Ile hubiri kwa mara ya kwanza anakwenda Moshi kuhubiri. Huo ufunuo ukanijia. Yaani watu walifurahi. Kasema hivi, hata kama wewe ulioko hapo, hata kama umeshapimwa na ukimwi, njoo hapa nikuonyeshe wa kumtazama. Maana katika kitabu cha Injili ya Yohana anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba kule jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa ili kila mtazamaye apate kuishi. Kwa hiyo kumbe yule nyoka wa shaba alikuwa ni Yesu. Sema amen. Sasa sisi tukiona nyoka tunafikiri zote ni za shetani. Kumbe nyingine zimebadilishwa ni za Yesu. Nyoka nyoka, chuma kunoa chuma. Kama umetoa nyoka na mimi nitoe nyoka. Lakini kuna nyoka wa nini? Wa kuleta mauti, lakini kuna nyoka wa kuleta nini? Uzima. Kwa hiyo njia Angalia njia zako, ni njia ambazo mwisho wake ni wapi? Njia zako, angalia kwamba mwisho wa hizo njia unaishia wapi. Mtu wa Mungu, hili neno litoshe, litoshe. Hakuna Mwisraeli aliyeangamia kwenye ile maji. Mungu alisema nitakuwa adui wa adui zako. Sasa hata kama ukiomba sema tu hivi, Mungu si ulisema? Nukuu maandiko tu, ukinukuu maandiko umemaliza maombi.
Amina.
Mungu si ulisema? Na Mungu amesema analiangalia neno lake ili apate kufanya nini?
Ulitimiza.
Mungu ulisema utakuwa adui wa adui zangu. Tena njia za mtu zikimpendeza Mungu, huna haja ya kuomba maadui piga, maadui chinja. Unachinja nini? Wewe mwambie tu Mungu, ulisemaje? Ulisema utakuwa adui wa nini? Tena njia zangu zikikupendeza, utanipatanisha na nini? Wewe kila siku ni maadui mpaka unaomba huko ndani huko nje wakipita wanasema jamani huyo mtu anatuombea mabaya huyo. Tusimame.